Ladies and gentlemen, wherever you are, karibuni katika kipindi cha The Package. Utaweza kufahamu mambo mengi sana kuhusiana na maisha, kwamba ni nini kinachotuzunguka katika maisha yetu, lakini pia mambo kadha wa kadha. Tuko chini ya udhamini wa Ngoma House of Furniture ambao wanatupatia sisi shavu na kutufanya tuonekane vyema kama tunavyoonekana hapa. Bila shaka unaona muonekano wetu kidogo uko vizuri, and I'm gone by the name Neema Official, niko na mwenzangu
Jed Gadi.
Okay, na mada yetu mezani kwa siku hii ya leo tunaongelea kuhusiana na masuala mazima ya familia. Unajua nini kuhusiana na familia? Bila shaka unafahamu mambo mengi kuhusiana na familia, lakini sisi tutakujuza mambo baadhi ambapo maybe ulikuwa huyafahamu, sisi hapa tutakufanya uyafahamu zaidi. Mada yetu ya leo inaongelea kuhusiana na masuala mazima ya mme na mke wakiwa wanatafuta fedha kwa pamoja na Mungu akawasaidia au akawa bless wakafanikisha kufikia lengo lao. Mwanaume anapokuwa anahitaji kuwa controller wa kila kitu katika hiyo familia. Is that right? Kwa mawazo yako nadhani hilo ni sahihi, si ndio?
Yes, leo tunaongelea pale mwanamume na mwanamke wanapotafuta pesa kwa pamoja, alafu inafika point mwanaume ndo anataka kuwa in charge na hiyo pesa. So is this right? Is this okay? Is this not okay? Leo inabidi tusikilizane, tuongee, tujadili, tuone kama is it fine like mwanamke na mwanaume wote wamesweat, wametafuta pesa kwa pamoja, alafu inafika kipindi mwanaume ndo anataka kuwa in charge na hiyo pesa na bado kuna mwanamke alikuwa pale ameweka nguvu yake. So leo tutajadili kuhusu hicho. So don't go anywhere, guys.
Madaktari wa ngozi hushauri matumizi ya Sessan Skin Care kila siku katika ngozi yako. Je, unajua kwa nini? Sessan Skin Care ni mafuta maalumu ya ngozi yaliyotengenezwa kwa asali. Hayana kemikali. Ni mafuta yenye kiwango kikubwa cha virutubisho na madini yote muhimu kwa afya ya ngozi yako. Sessan Skin Care ndiyo mafuta pekee yenye uwezo wa kulinda ngozi, kuondoa mapunye, vipele, harara, chunusi, vibarango, ukurutu na kurejesha ngozi zilizoathirika na kemikali. Sessan Skin Care Honey hulainisha ngozi na kumfanya mtumiaji anawiri na kupendeza. Matumizi sahihi ya Sessan Skin Care huondoa mabaka, vidonda, makunyanzi na michirizi, kuirudisha ngozi katika uasilia wake. Kwa mawasiliano piga simu namba 0710329617. Tembelea kwenye duka la dawa au duka la vipodozi ununue Sessan Skin Care. Sessan Skin Care for health and beauty. Yamethibitishwa na TBS.
Well, tumerejea direct kwenye mada ni kwamba nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ulikuwa hujatazama hiyo sehemu kwamba wanaume na mwanamke pale ambapo wanapotafuta fedha kwa pamoja na fedha bahati nzuri Mungu akasaidia ikawa zimepatikana, pale mwanaume ambapo anataka yeye kuwa controller wa kila kitu, unadhani hiyo ni sahihi? Ndio tunachoenda kuongelea kwa hapa ndani muda huu, si ndio? Wewe unadhani ni sahihi, mami?
I think mimi nitaongelea kama Jed Gadi. I think hiyo haitakuwa vizuri kwa sababu mwanamke na mwanaume wote wametafuta pesa pamoja and then inafika point that mwanaume anataka kutumia hiyo pesa, yani anataka yeye ndo awe mtu anayepangilia hiyo hela. I think that's not right because hiyo itakuwa ni like akili ile ndogo sana, kwa sababu yani maybe niseme itakuwa ni zama zile za kale, lakini kwa sasa hivi tulipofikia, kila mtu anastahili awe open minded, like tumetafuta pesa pamoja, a husband and a wife, so ikifika muda wa kuzitumia, mimi kama mimi nasema weka kila kitu mezani, then mnapanga budget kama tutatumia shilingi fulani kufanyia kitu fulani, lakini kusema wewe kama mwanaume ati utakuwa wewe ndo in charge of all the money, I think that's not right.
Yeah, and pia inaumiza upande wa pili, right? Inaumiza upande wa pili kwa mwanamke kwamba nimetoa jasho langu pia kutafuta. Kumbuka hujatafuta peke yako, nimetoa pia jasho langu kutafuta. Alafu then when it comes to the matter of kugawa pesa, wewe ndio unataka uwe controller. That's not right. Lakini maybe pia ni mtazamo wa jamii. Jamii nyingi ya, au useme Tanzania au Afrika kwa ujumla, kwamba imeaminika na inaaminika kwamba mwanaume ndo kichwa cha familia. Hivi unaamini katika hilo, mami?
Hiyo nasema inaaminika na mimi pia naamini, najiunga kuamini kwamba mwanamume ndio kichwa cha familia, of which it's in a normal life, iko kwa Bible pia, like mwanamume ndo alipewa majukumu yani ya kuwa kwenye kichwa cha familia, lakini hiyo isiwe sababu ya kuwa mwanamume unakuwa dictator, yani unataka ku control kila kitu ndani, kwa sababu pia ujue mwanamke kama sisi, like ladies, we have a lot of needs, we have a lot of personal needs. Kwa hiyo unastahili uwe wewe ni kichwa cha familia, hiyo iko na tumekubali hiyo hatubishani, lakini You have to give that lady a break. Mpatie pesa ya kutosha, mpe control. Na wewe mwambie maybe, mimi nasema ukitaka conflicts ya uavoid conflicts kwenye familia kuhusu hiyo pesa, just mwambie mimi nita deal na maybe the bills, tutapay, I'll pay the bills, nitalipa umeme, nitalipa maji na nini na nini. Then mwambie mwanamke, you deal with the kitchen. Atasikia hata na yeye amepata nini? Amepata ile a bit of control kwamba mimi mambo ya jikoni ni mimi, nitanunua unga, nitanunua mchele, nitanunua nini na nini, sukari and all that. So kunakuwa pale na 50-50. Even if not 50, at least ikuwe 60-40. Na yeye apate ile kujishughulisha. Lakini ukisema wewe mwanaume kama mwanaume unataka kuchukua control yote, weka pesa yote mezani, wewe ndo unakuwa nayo. Mwanamke akitaka naomba unga jamani, wewe ndo unaenda unatoa hela unampa ya unga. Akitaka tena mafuta unatoa hela, hiyo itakuwa sio vizuri kwa kweli.
Alafu kingine mimi nadhani kama ikitumika hiyo sana kwamba mwanamke akihitaji kitu anakuwa anamuomba mwanaume kila anachokihitaji, hiyo itapelekea kupunguza low of thinking capacity. Unajua unakuwa unajua ile hata uwezi ukafikiria idea mpya ya biashara maybe kwamba let me do this or let me do this. Utakuwa unafikiria kwamba utategemea kazi moja kwamba mwanaume wako atakuja asawazishe kwa kugawa majukumu. That's, I think, is not right. Lakini pia kuna baadhi ya jamii jamani, baadhi ya jamii au baadhi ya makabila ambayo wanaume imekuwa inaaminika au imekuwa ni utaratibu kwamba wenyewe ndo wana lead families, mfano wa kabila la Kimasai. Masai pia nasikia na huo utaratibu au nimeweza kufuatilia kiundani nikagundua kwamba wana huo utaratibu wa kuachia mwanaume ndo anakuwa anaongoza familia, mwanamke kwamba you're nothing, you know nothing yani at all, kwamba yeye ndo anayeweza ku lead family kwa kila kitu, jambo ambalo sio vizuri. What if uka passed away? What if ikatokea mwanaume amefariki, mwanamke atafanyaje? That's not good, right?
I agree with you. Like Neimo, umeongea kitu ya maana imenigusa because kuna kipindi na these testimonials ziko nyingi kwamba mwanamume alikuwa yeye ndo control, analipa kodi, analipa maji, analipa, yani he's everything in the house. Ikafika point like hatujui kesho yetu, ikafika point this guy amepass away, ameshamzoesha mke wake ama tuseme mchumba wake, amekaa tu, amekaa nyumbani hafanyi kitu kwa sababu yeye ndo analipa, ananunua chakula, analipa kodi, analipa maji, anafanya kila kitu. Yeye ndo ana control ile pesa yote. Sasa imefika ile muda amepass away, mwanamke anaanza kuhangaika because hajui anaanzia wapi. Kwanza inamfanya mwanamke anakuwa mvivu, okay? Anakuwa ajishughulishi kama ulivyosema, like inakuwa akili yake ya thinking capacity yake inakuwa chini, ameshazoea na mimi naamka asubuhi, mimi ni mama wa nyumbani, I just take care of the kids, then my husband ataenda kazini, atarudi, atalipa kila kitu, atafanya kila kitu. The day, just God forbid, lakini the day akipass away, it happens, inakuwa shida sana kwa mwanamke. Ndio hapo tunaanza kuhangaika, mwanamke anaanza kuanza moja, hajui chochote cha kufanya. Na hapo watoto wamekuwa like they need to go to school, she needs to pay fees, she needs to like buy food and all that. Inakuwa anahangaika sana, anashindwa hata kuanzia. Lakini mi nasema ili kuavoid hivi vitu vyote, we have to let our women take a control sometimes. It's okay, you are the man of the family, wewe ndio kichwa cha familia, we agree with you guys, msitake this personal, like, we just need that. Tuko ladies, tunaongelea, tumekaa hapa kwa ajili ya kuongelea on behalf of all the ladies, all the women, all the wives, all the girls. Yani give us about opportunities to show ourselves, because najua ladies, they're there, they're capable of doing a lot of stuff. Wanaweza kufanya vitu, yani they're creative. I know ladies are creative. So ukimwachia mke wako ama mpenzi wako ama mchumba wako na yeye kitu kidogo, anaweza kaendesha hata biashara. Na yeye keep busy, you know. You can be a wife and still like be a business woman, you understand? Yes. So mi nafikiri itakuwa vizuri kama hivi mada zote kama hizi, kama familia waongelee, mke na mume wakae waseme pesa iko mezani, my husband utachukua kiasi fulani tunafanyia kitu fulani, my wife chukua kiasi fulani fanyia kitu fulani. I think that's gonna be okay.
All right guys, nahisi mmeweza kusikia mengi sana na kukumbusha tu kwamba tuko chini ya udhamini mkubwa wa Ngoma House of Furnitures, ndio wanatufanya sisi tuonekane vyema hapa, lakini pia wanatufanya sisi tuwaletee kile kilicho bora. Wewe ulikuwa unafahamu kama kwa sasa hivi wanawake wengi au niseme mtindo mkubwa ambao umezoeleka ni kwamba mnatafuta fedha wote, lakini ikija matter of magawanyo ya hizo fedha, mwanaume ndo ana lead au yeye ana take control of that thing, kitu ambacho mimi sidhani kama ni right. Lakini pia direct niende kwenye kwamba familia nyingi ambazo zina practice hivi vitu, I think wana end up kwenye migogoro, right?
Yes, kabisa wanaenda up kwenye migogoro because kuna wanawake ukiwafinyilia chini, okay?
Like ukimwambia mimi ndo nakuwa mwanamume wa familia, mimi ndo na take control of everything. Sasa kuna wengine hawafurahii kabisa, lakini kuna aina mbili. Kuna wengine ni wavivu, atakwambia, "Okay, you know what, wewe ndo umesema wewe ndo mume, wewe ndo kichwa cha familia, do what you do, okay?" Anakuachia. Lakini kuna mwingine wale wameshazoea kujihangaisha, wametoka, you don't know, it's because of their background, wameshazoea. Kama mimi kwa kweli nachukulia Neimo, mimi nitaongelea kuhusu mimi. Mimi nikisema nimpata mume sasa hivi aniambie just stay at home, take care of the kids, alafu yeye ndo anakuwa analipia kila kitu, me I will not be comfortable. Kutakuwa na conflict, okay? So because mimi nimeshazoea najihangaisha, I buy my own stuff, nataka nikipita supermarket I want to pick this, so lazima nipige simu, "Hello, nisaidie na pesa fulani, kiasi fulani nitumie ninunue kitu fulani." No, I just need to have my bag with money in it, ama natumia card. So I need to be independent. I'm that kind of a person. I want to be independent of myself. Kwa hiyo kama utakutana na mtu kama mimi, lazima kutakuwa na conflict, sababu ukiniambia nikae nyumbani, ukae tu nyumbani, mimi nitafanya kila kitu, na mimi nataka nijihangaishe pia, na mimi nataka nitoke asubuhi nirudi jioni nifanye kazi, itakuwa kuna lazima conflicts za kuwepo.
Sure, and watoto ambao maybe mtakuwa mmewapata kwenye ile family, I think inakuwa ni unawalemaza kiakili, kwa sababu as a woman unatakiwa wafundishe watoto wako pia. Watoto wanafuata mienendo ya wazazi, watoto wanafuata kwamba mama yangu anafanya nini, baba yangu anafanya nini. Sasa pale ambapo maybe kuna watoto wawili nyumbani and they just see mama yupo, hawaelewi kwamba everything vinaitwa na baba, sijui vitu vya jikoni baba, vitu vya ndani baba. I think na wenyewe wanapokuwa wakubwa wanazoea kwamba a man ndo anatakiwa take control of everything, not a woman. So I think hiyo pia inakuwa sio kitu nzuri na inaweza ika what, ikadidimiza jamii at all, si ndio? Yeah, so mi naona naongea na wadada, naongea na wakaka, naongea na wababa, tunaongea na wamama, si ndio? Mwache hizo tabia jamani. Kama unajua wewe upo kwenye family ambayo mnahudumia familia, mnatafuta fedha wote, au mlianza kutafuta fedha pamoja, wewe na mke wako au wewe na mchumba wako, lakini at the end unaishia kwamba wewe ndo unataka kuwa controller wa kila kitu kwenye familia. That's not fair. Yani sometimes you try to play 50-50 though, ikishindikana 50-50 hata 40-60 si mbaya. Umpatie mwanamke wako nafasi na yeye pia ajue kwamba majukumu yanahandliwa vipi. It's not that unahandle kila kitu unamwachia yeye, unamlemaza kiakili. Na siku hizi wanaume wengi, kwa takwimu zangu ambazo nimeweza kufuatilia hapa na pale, nasikia kwamba wanataka wanawake wachakalikaji.
Yes, ukipata mwanamume wa niseme miaka hii, hii karne, hawataki mwanamke anayelala ndani. Uamke asubuhi, yeye aende kazini, wewe umebaki umelala, ahangaike arudi, wewe umelala, unataka kuletea pesa. No, ndio maana nikawa nakwambia hapo mwanzoni Neimo, ukipata mwanaume wa hii karne ambaye anakudidimiza, huyo itakuwa niseme yani thinking capacity yake iko very low, because we need to share this, like you go to work, mwanaume aende kazini, mrudi, your family ikuwe na ile wa live ile life. Unajua kama ukimwachia mwanaume kila kitu, atakuwa anatumia nguvu nyingi sana wewe ukiwa tumekaa nyumbani, lakini imagine ile nguvu yeye anatumia, then ukiongeza na nguvu yako wewe kama mwanamke, mtakuwa mnafika mbali. Na pia
And jamani, kwa wale ambao mna practice hivi vitu, mimi nizidi kuwasisitiza kwamba you guys, you should stop this. Mtakiwa mwache hii kitu, is not fair. Kwa wewe mwanaume ambaye una practice hii kitu au unakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye unaongoza kufanya hivi vitu kwamba mnatafuta fedha wote, lakini when it comes to the matter of kugawa hela, wewe hapo ndo unataka uwe control of everything. Hiyo ilishapitwa na wakati. Zilipendwa, nikwambie tu ndugu yangu, kwa karne ya sasa hivi really we need to play fair. Yani tunatakiwa to play fair. Lakini pia kwa wewe mdada ambaye let me say like dependent, unategemea sana upande wa pili. Wanaume pia hawapendi kutegemewa sana kwa siku hizi, yani hawapendi. Ukiwategemea sana wanakuchoka, na usifanye mume wako akuchoke. Akikuchoka utajua ujue, au sio?
Ni kweli kabisa. I mean, tumeongelea kila kitu and you guys, you have to pick like at least two stuffs hapo. Like tuko na watu like we have two types of these ladies. Mwanamume ambaye unapenda kumdidimiza mke wako ama mchumba wako ama mwenza wako, please stop this, okay? Give them a break, give them time. Like just they are talented, they show your talents, they show their talents, watakuunga, watakufanyia hata wewe mwenyewe utafurahia. And ladies, wale ambao umezoea kukaa ndani, kulala tu peke yake, like you don't do anything, you just depend on your guy, please stop. Jishughulishe, show your talents, guys.
Ladies are creative, so show your creativities, okay? So tunaongelea na wewe kila siku, tunataka tuone changes and everything will be okay. Hakuna conflicts kwa nyumba, okay?
Yeah, mimi natumai bana, kuanzia tumeanza kufungua kipindi hiki hapo mwanzo cha The Package umeweza kutoka na kitu, kama sio viwili basi vitatu, na kama sio vitatu basi vinne. Cha kufanya usisahau kusubscribe, kulike, ikiwezekana na kucomment hapo chini mawazo yako na maoni yako juu ya hiki kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia kama una jambo lolote lile maybe unahitaji tuliongelee hapa katika The Package, you're free, just comment there, na sisi tutaheshimu maamuzi yako, tutaheshimu maoni yako na tutayafanyia kazi. Just reminder, ulikuwa nami Neema Official, lakini pia nilikuwa na mwenzangu